It happen if only unakuwa mjinga kama yeye. Umeona? So mimi hii story manze, yani hata sielewi
So this guy is a fool according to wewe, right?
Like 100%.
Na stupidity wake unaingilia wapi?
Kuongea uongo, kuongea kitu yenye hakuna.
So wewe unaona ni kama anasingizia huyu jamaa mwingine.
Mi huyu jamaa ni kama anataka vitu zake zimove.
Ingia kwa M-Pesa yako. It's very simple.
Kiasi pesa. Kiasi.
Very simple bro.
Aha.
Sawa.
Mpesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telkom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount acha niweke msee anasumbua.
Aka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti.
Hadi Fuliza.
Unakumbuka kufuliza, unafuliza, una buy bundles, unafuliza,
Mm.
Ai, na sio ni form.
like unafuliza bro, hata kama unatumia Telkom, don't worry, iko hapo.
Wow. Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Eh, tuke tu. Ah.
Kwa ameisha.
Hello guys manze, this is True K TV kama kawaida. Tusema shukran sana kila siku manze. Tunapoamka tunapata tuko fine na tunazidi kuchapa kazi yetu kama kawaida. So, kuna history yenye kinda iliachwa hanging, like history ya Golden Dave. The last time alikuwa hapa, kuna jamaa alikuwa anamtishia life. Sijui nini na nini na nini, vitu kadhaa zika happen. But sijakuwa nimenyamaza ati nikaachana nayo. Nimekuwa nikifuatilia hii story chini ya maji and nikaget kupata huyo msee, na leo kwa stu niko na Mr. Niaje bro?
Poa sana.
Wanakuita nani?
Wami.
Eh?
Wami ama Davis.
Wami ama Davis?
Yeah.
Eh, ndugu yangu. Unajua kutishia mtu live si mzuri ndugu yangu.
Najua.
Eh?
Najua si poa.
Lakini sidhani kama ulifanya kitu ya maana bro. Hiyo si jambo mzuri venye ulifanya. Okay, kitu ya kwanza unajua mimi hata swali inanigonga kwa kichwa sana. Ulifikiria aje ndio ufanye kitendo kama kile? Ama ni nani alikutuma? Kwa sababu kuna maswali mingi sana ziko kwa kichwa yangu, kitambo uzijibu sijui kama tutakuwa tumemalizana kweli.
Okay, mi personally sijatumwa na mtu. Nimefanya mimi kama mimi. I hope unanielewa.
Okay, wewe kama wewe ni uko na Golden, as in uko na anything to do with that family?
Of course no. Kole ni mtu namjua kama msanii, lakini no relationship. Nilimwambia tu kenye nasema. Nasema
Ulimwambia kama nani? Kabla umwambie kitu ulimwambia. Ulimwambia kama nani? Unajua mimi nataka kuget hii story vizuri kwa sababu huwezi niambia umenipata mahali, you don't know me, you have nothing in you, like haujui anything kunihusu. Then you come through and unaanza kuingilia uniongeleshe nini nini nini. Huoni pia wewe kuna question marks?
Okay. It's like my weakness. Mimi nimezoea mtu yote akikosea lazima nimwambie ukweli.
So uliona Golden anakosea
Pakubwa sana anakosea.
wapi exactly?
Kuongea vitu zenye like anakosea mwenzake, anakosea wife yake pia.
Bro, unajua saa hizi tukiongelea kuthreaten mtu, unajua saa hizi nani ako na B3?
Hiyo ni sawa.
Na mimi in fact mimi kinda nakusaidia. Kwa sababu guys, by the way, this guy alikuwa amekataa.
Tulikuwa tumevuruga. Hakukuwa kuzuri before tufikishane hapa. And the guy ilibidi nimwambie it's either choose vitu mbili. Tufike kwa show kwanza tuongee kwa sababu ashasikika huku, ama tuishie karao tukaiongelee huko. Unajua you're taking it as a simple thing, na hiyo kitu imefanya mtu mwingine asilale akiona labda anakutwa. Ha?
Nani huyo halali?
Si ni Golden? Kwani hata kama ningekuwa ni wewe unasikia mtu from nowhere anakuthreaten na anakuongelesha vibaya.
I think ukisema halali ni sababu ya ujinga yake.
Ujinga yake aje?
Sidhani kama mtu a human being unatumia common sense unaweza ongea tu kitu yenye unajua unaharibia wife yake, mtu ambaye unakaa naye, then also a fellow human being unamharibia jina, kitu ambacho hauna uhakika nayo.
A fellow human being, that is Jerry, right?
Ni kama ni huyo.
Wewe, let me get it clear. Umetumwa na Jerry.
No, sijatumwa na Jerry.
Eh? Watu wawili hapa ndo wako na shida. Only two people. It's either Jerry ama bibi ya Golden. So who is who katikati yao wawili? Just to be real. At the end of the day, the truth will come through.
Okay. Mi ndasimamia kwa ukweli kuendelea kusema kwamba sijatumwa na Jerry, sijatumwa na wife ya Jerry. Nimeingilia story hii, hii story nimeingilia mimi kama mimi. I have nothing to do with Jerry ama wife yake. Huyu namwambia ukweli kama mwanaume mwenzangu. Na ni mtu mwenye ukisema maybe nilijuana naye aje, huyu ni mtu common sana. Venye tu like kila mtu anamjua, hata machokora wanamjua. Unanielewa? So niko tu na right ya kumpea the right direction, the way forward. Anafaa afuate na ajue kuishi na watu. Umeona? Me I don't care about the feelings yenye ako nazo. Sijui kama ni ukweli ama ni uongo.
Ndugu yangu, okay. Sawa, unajua labda unaona umebarikiwa na mwili uko sawa. Lakini it's not good. At least maybe ungetumia hiyo. Okay, unajua it's good to advise someone, unaona, wakati unaona anakosea. Kwa sababu whatever Golden anapitia leo, maybe kesho ni utapitia, right? Right? So imagine someone from nowhere come through. Anza kukwambia, oh, sijui, oh, wewe ni fala, nini, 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 nini. What will you do?
Bro, nakuheshimu sana, naheshimu kazi ambayo unafanya.
Asante.
Lakini it's a blessing mi kuwa na mwili kubwa, akili ninayo na najua law. So hii msemo ya kusema kwamba like kinye mwenzako anapitia usifurahie, kinaweza kuja kuhappenia one day, it is kita happen if only unakuwa mjinga kama yeye. Umeona? So mimi hii story manze, yani hata sielewi
So this guy is a fool according to wewe, right?
like 100%.
Na stupidity wake unaingilia wapi?
Kuongea uongo, kuongea kitu yenye hakuna.
So wewe unaona ni kama anasingizia huyu jamaa mwingine.
Mi huyu jamaa ni kama anataka vitu zake zimove.
As in
Waswahili wanasema kiki. I think yeah.
kiki. Clout.
So anachase clout. So acha tu aongee, lakini
Mbona hata bibi yake alisema hivyo? Eh? Unajua kuna kitu sijaelewa mzuri. Utacheza aje clout wakati unasema no bro, sasa wewe unaweza sema jango ingine na kukulia bibi. Wewe uko na bibi?
nikuulize, wife niko naye.
Uko na wife?
Yes.
Leo wife yako akuliwe na upate anakuliwa na beshte yako. What will you do?
I don't know what will happen. As long as nimejua ni ukweli.
Ama utaface huyu jamaa ukanyage kidogo.
Kabisa, acha nikwambie ataumia sababu nikishajua ni ukweli ataumia. Hapo sasa mwili yangu ndo nitatumia.
Then what next? No, unaweza mkanyaga vizuri, umkanyage umuumize, uvunje, uue. What next?
Okay, atakuwa amesoma lesson.
Atasoma lesson akiwa kwa kaburi.
Siwezi ua, lakini I'll teach him a lesson.
No, hasira ni hasara bro.
Kweli.
Unaona hata sasa tuko mbele ya kamera.
Yes.
Lakini kuna vile hasira inaweza panda usahau kama kuna kamera iko hapa. Mimi nimeshuhudia na macho yangu. Unaona? Na mimi nishazoea saa hizi.
Nikuulize swali.
Aha.
Wewe kama wewe, hii story unaiona aje?
Okay, according to mimi, according to vile Golden alielezea hii story.
Yes.
Unajua alikuja na evidence.
That is one thing. Ingekuwa alikuja tu akisema nashuku bibi yangu, tungemchunguza, right?
Yes.
But alikuja na evidence, akaniambia ndo hizi chats. Pitia rrrr, chats zote bibi yake wanaongeanga mpaka msee anamwambia natamani muachane, huyu jamaa muache ukuje nikuoe. Unaona? Okay. Sitasema sana kwamba ati wale watu walikuwa na mahusiano. Unaona? But kuna vitu zingine hufai kusema, hufai kupretend ati huoni. Kuna vitu zingine zinakuwa tu through mpaka unaziangalia tu unaona yenyewe hii ni kitu iko. Unaona? But kitu mbaya kabisa ulifanya ndugu yangu ni kuingia kwa inbox ya mtu na
Na kumwambia ukweli.
ukweli gani ndugu yangu?
Hiyo ni ukweli. Hata ukiangalia watu wengi ambao maybe wanatusikiza saa hii na uelezee hii story venye iko. Huyo si mwanaume. Mwanaume like ustahili upie venye huyu jamaa alipie. Huyu ni mtu anafaa kwanza akanyakwe, then he learn a lesson. Wife yako just a private man, like mkae chini msolve issue. I don't know kama alifuatilia kama ni ukweli. Juu hii story ukiangalia tu si ukweli. Watu uchat, watu wanaweza ongea. Lakini mimi nimemwambia ukweli. I have nothing to regret. Nimemwambia ukweli na akikuja hapa nitamwambia hivyo tu.
According to mimi sioni ukweli yenye unamwambia. But wewe ulitaka uongee na huyu Golden, right? In a peaceful way and in a good way, right?
Akikuja nitamwambia ukweli.
So let me call the guy, at least akikuja akuje hapa mzungumze nyinyi wenyewe. Unaona? Na vurugu staki kwa show yangu. I hope umeniget. Staki vita, staki anything yenye italeta.
Okay. Mimi naheshimu kazi ambayo unafanya na nitaheshimu mahali unafanya job.
Nashukuru.
Lakini yeye akikuja, if akifanya mistake, a misbehave venye ali misbehave akaongea ama venye anaongeanga, hiyo furuku ambayo unasema tu itapatikana.
Hakuna haja ya vurugu kwa sababu okay, unajua sasa ukivuruga ni kama kuongezea
So kenye najaribu kusema ni like akuje na behave like a man. Umeona? Hiyo ujinga ambaye aliongea na kuongea uongo asiongee.
but pia uliongea ujinga.
Mfano?
Ulikuanga the day tuliongea na wewe,
Yeah.
zile words ulikuwa unatumia zilikuwa mbaya.
Mimi actually sikumbuki.
Anyway, hebu nisaidie na simu yangu hapo tafadhali. Simu yangu. Sioni venye uta
Mimi hata wewe ukikosea leo nitakwambia ukweli.
but kuna ukweli unamwambia in a right way.
Yes.
Unaona? Leta tu, haina shida. Ukimwambia in a right way ita work. Unaona? But sasa ukimwongelesha jameni, unamtishia. Bro, si kuna law.
Naielewa, law iko.
Na this guy manzi amue kutumia law, wewe umeisha bro, sikuchochi.
Na niko ready atumie, asitumie. Sawa. Mimi naishi mimi kama mimi. Na akikuja hapa nitamwambia ukweli. So nangoja afike. Hata wewe utanijangia kumwambia ukweli, tumwambie ukweli sisi wote pamoja.
Ukweli kama gani wewe wenye unataka
Yaani yenye aliongea ni uongo, hiyo tu. Hata mwenyewe aseme tu, ah, manze sikuwa najua kama ni ukweli ama ni uongo. So in fact anafaa apologize.
Okay. Umesema anafaa apologize. Okay. Acha nitafute namba yake. Kuna mbili hapo, sijui ni gani na go through. Simu yangu inyamazangi, hata nilikuwa nimeiweka flight mode.
We will notify.
Huyu ni mteja. Nijaribu ingine. I go through. Bro, kuongelesha mtu vibaya sio kumuonya.
I think you are making a mistake kusema kwamba kuongelesha mtu. Nilimuongelesha ukweli.
Hello bwana Dave.
Eh.
Rada.
Rada ni safi, ni kupumzisha tu akili kwa nyumba.
Yeah.
Yeah.
Sasa ile ka story
Aya, ngoja kwa bro, tena ni ile kitu gani tena bro? Kuna issue tena ama?
ile story fulani ile ule jamaa wako ule alikuwa na mnonge mbili tatu ule alikuwa anakutishia.
Eh.
Nilikwambia nitachunguza yeye na nimempata.
Eh.
So ningetamani sana ufike tu saa hii tuongee.
Ah, alikuwa anataka aje?
We fika tu, we talk, tuone kama tutaweza suluhisha kila kitu.
Eh. Eh.
Yeah.
Unajua mimi sasa nataka tu amani bro.
Ndio hiyo amani nataka pia mimi.
Nataka nitumikie Mungu wangu sasa, sitaki stress na mtu yoyote.
Asante.
Hebu nione nitakunini. Hata kama nitafika hapo.
Tafadhali, tafadhali.
Okay, acha nijaribu.
Haya.
Poa.
Ndugu yangu. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Niwekee flight mode na uniwekee na huko. Kwa charge huko. Weka flight mode. Yeah. So, bro, tafadhali, kitu naomba sana. Kitu nitakusii sana. Ongeeni kama watu wazima. Nimesikia tu hapa nikimpigia simu unacheka hivi na. Eh?
Unajua, it sounds so ironical.
Aha.
Someone anaongea amani na kenye anaongea ujinga, kitu ambayo haileta amani. So hiyo ndio imefanya nikacheka tu. Hata hajui kenye anaongea, I mean.
Ujinga kama gani yenye unaiona kwa jamaa?
Yaani umeona nimekwambia from mwanzo hii story ameekelea ule jamaa na wife yake. Hiyo story sio ukweli. Yaani hivyo ndo naamini, umeona? That's why nimeingilia na kumwambia like abehave kama mwanaume. Sawa? Yaani kitu kikifanyika afuatilie ajue ni ukweli ama ni uongo ndo akiongee, si kuongea tu. Juu kitu moja kuhusu, yani like kitu moja kuhusu huyu jamaa, anajua kuongea sana. Akifika hapo utajua, utaona mimi nishamfuatilia, najua huyu jamaa anajua kuongea sana. Lakini maneno yake ambayo anaongea mingi hai make sense. Haina maana. So mbele ya wanaume huyu jamaa hata hafai kukaa.
Sasa unamuita mwanamke.
Tumpe leso. Tumpe leso kama huyu jamaa ana like acha tu akuje.
Unakuwa mrude bro, na unaongea vibaya.
No.
Si mzuri. But anyway, guys, let's wait for Mr. Golden Dave tuone kama ita work at least. What we need here ni peace. Si ndio? Amani muhimu bro, si ndio?
Kweli.
Amani muhimu, na wakati tumeweka peace, at least kila mtu abaki poa. Still wife yake na yeye bado hawajaelewana, na still tunazidi tu. Unajua the more tutapeleka kila kitu pole pole, I guess the more ita work, kwa sababu the more tunaiharakisha leo, pressure nini, the more itakuwa noma, the more itakuwa complicated. Anyway guys, shukran kwa kuwatch, shukran kwa comment, shukran for everything you guys have been doing for us. We do appreciate. One thing, don't forget to subscribe. Hiyo kusubscribe manze, huo ni jazz, huo na it's like ndo sasa umenilipa. Unaona? So try to subscribe please. Kuna kitu kingine kweli? One Kenya, one love.